Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu katika kitabu cha Abi Shujaa ndani ya mlango wa nikah. Alhamdulillah, jana tulianza mlango wa almahar ama as-sadaq, tukaeleza masala kadhaa ambayo kwamba yanafungamana na mambo ya mahari, na leo inshallah tutaukamilisha mlango huu ili tuweze kuikamilisha ile faida. Anasema far'un yajibu almahru bi thalathati ashya, mahari yanalazimika kwa mojawapo ya mambo matatu kama tulivyotaja jana. Jambo la kwanza, an yafridahu zawju ala nafsihi wa yakunu dhalika qabla ad-dukhul wa yushtaratu ridha az-zawjati bima yufriduhu az-zawj. Anasema jambo la kwanza miongoni mwa yale ambayo mahari yanalazimika kupitia kwake ni kule mume kufaradhisha mwenyewe kile kiasi ambacho kwamba atampa yule mke anayemwoa, na hilo hufanyika kabla ya kuingiliwa yule mke. Yani mume mwenyewe aseme kwamba mimi niko tayari kumuoa huyu msichana na mahari yake nitampa shilingi 20,000, na iwe ni kabla hajamuingilia yule mwanamke. Inapokuwa hali ni namna hiyo, basi shilingi 20,000 kwa mujarrad wa kumuingilia yule mwanamke itakuwa zimelazimika shilingi 20,000, maadamu mume alijiwekea hicho na mke naye akakubali. Ndio anasema ni mume mwenyewe kujiwekea kile kiasi na liwe ni kabla ya kuingiliwa mwanamke. Wa yushtaratu ridha zawjati, na inalazimishwa au ni sharti kupatikaniwa radhi za yule mwanamke. Yani mume anaposema mimi naweka kiasi fulani, ili mahari hayo yalazimike na yathubutu, ni lazima msichana akubali, aseme tamam, nishakubali mahari yawe kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza ambayo inafanya mahari yalazimike. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kule mume kukubali mwenyewe ama kusema mwenyewe kwamba mimi nitatoa kiasi fulani na mke akaridhia, na iwe ni kabla ya dukhul. Ili tukisherehe hapa kidogo, maana ya kusema kwamba ni iwe kabla ya dukhul, kabla ya mke kuingiliwa, ni kwamba lau hawatosikizana kisha mwanamume amwingilie mwanamke hali ya kuwa hawakusikizana kiasi chochote cha mahari, mke hakusema wala mume hakusema, na tayari ashamwingilia. Sasa itakuwa hakuna tena khiari ya mume kwamba aseme kile ambacho kwamba atajifaradhishia yeye mwenyewe. Ni kwamba sasa kitakacholazimika ni maharul mithli, mahari ya wanawake mfano wake biharusi. Kwa hiyo mume atalazimika lazima atoe maharul mithli, sasa mahari ya mfano wake. Sasa tena mbahati yako, kama itakuwa wewe lao ungesema 20,000 na ukawa hukusema, ukisha kumwingilia maharul mithli ikawa ni shilingi 10,000, ni bahati yako, manake umepata uhafifu kidogo, umepata usahali. Lakini ya wailak, inapokuwa bado nafasi iko ya wewe kusema mahari nitatoa kiasi fulani, baina ya kukubaliwa na kukataliwa, kisha unyamaze uende umwingilie mtoto wa watu, kisha haya mahari utatoa ngapi? Mahari nitatoa shilingi 5,000, ambapo hakuna, hatuwezi kubali mahari ya shilingi 5,000. Sasa la kufanywa ni lipi? Sheria inasema maadamu ushaniingilia na hukusema mahari na hatukusikizana, sasa toa mahari ya wanawake mfano wangu. Ni ngapi? Kila mwanamke katika jamii yetu hupewa 100,000, utazitoa lazima, na ni deni juu yako. Usipotoa leo utakwenda kukata thawabu zako kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, illa an yafun, isipokuwa mke mwenyewe akusamehe. Mas'alatun idha farada az-zawju mahran lizawjati bimiqdari mahri al-mithli au fawqahu fala yushtaratu ridaha. Anasema kwamba mwanamume anapomfaradhia au anapomwekea mwanamke mahari Na mahari yenyewe aliyoyaweka ikawa ni kiasi kile kile cha mahari ya mfano wa wanawake wenzake, ama akaweka zaidi kidogo, la yushtaratu ridaha, haishartishwi mwanamke kuridhia. Tuelewe vizuri, inapokuwa mwanamume amesema mimi nitakupa mahari, na wao wanawake mfano wake mahari yao ni shilingi 20,000. Mwanamume aseme inshallah mimi nitakuoa, nitakupa mahari yako shilingi 20,000 ama nitakupa mahari yako shilingi 25,000. Anasema hapo hailazimiki ridha ama kukubali kwa mwanamke. Hikma ni kwamba radhi za mwanamke ni pale itakapokuwa mwanamume atataja mahari ambayo kwamba ni duni, mahari ambayo ni chini, yani kuna pigo kidogo kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba chamuumiza mtu ndipo panapo shartishwa ridha yake, kukubali kwake. Lakini sasa mtu atakupa kitu ambacho kwamba ni zaidi ya ulichonacho wewe, ama atakupa zaidi ya kile ambacho kwamba wataka wewe. Sasa kuhitajika radhi ya kazi gani? Kwa hiyo ikiwa mahari ya mwanamke maharul mithli kwao ni shilingi 20,000 na mwanamume amesema nitatoa shilingi 20,000 ama amesema nitatoa shilingi 25,000, si lazima radhi za mwanamke. Kwa hiyo aseme haya basi mimi sikuridhia, basi wakaoane. Amekataa shilingi 25,000 na amekataa shilingi 30,000, akimwingilia bila ya mume kusema na bila ya kusikizana, badala ya 30 atapata mahari ya mfano wake ambayo kwamba ni ngapi? Ni 20. Kwa hiyo inapokuwa mahari ni yale yale na inapokuwa kumezidishwa kitu, hakuna radhi ya mwanamke, kwa sababu hili si jambo la kwamba yeye la muumiza kwa hali yoyote. Panapohitajika radhi ya msichana au ya mwanamke ni pale panapokuwa mume yuwaomba usaidizi. Bwana, wewe mahari yako najua kwenu ni shilingi 50,000, lakini mimi kulingamana na hali na mafuta yamepanda na maisha yamezoroteka, kwa hiyo shilingi 50,000 mimi sina, mimi nitakupa shilingi 40,000. Sasa hapo kwa kuwa kumepunguzwa ndio kuhitajika radhi za mke. Lakini waongezewa sasa, wewe waongezewa, kuongezewa kitu pia wewe kufaidishwa mpaka uombe radhi zako. Kwa hiyo radhi ya mwanamke itahitajika inapokuwa mahari ni kidogo, yako chini, lakini ikiwa ni yale yale ama ikiwa ni ziada, hakuna haja ya kuombwa radhi kwa sababu ni faida kwake yeye. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba mahari yatathubutu, yani mwanamume ajifaradhishia yeye nafsi yake. Jambo la pili, an yufrida alhakim almahra au an yafrida alhakim almahra wa yakunu fi halati imtina'i zawji an daf'i almahri au hadatha niza'un ala alqadri almafrudhi laha fayufridu alhakimu ala alzawji mahra almithli wa yakunu halan wala yushtaratu ridha alzawjayn. Anasema jambo la pili ni pale hakim wa Waislamu atakapofaradhisha yeye mahari, na hilo hupatikaniwa wakati itakapokuwa mume amekataa kutoa mahari. Mume akikataa kutoa mahari, sasa ndio kesi huenda kwa kadhi ama hakimu wa Kiislamu. Kwa hiyo hakimu atakaposema hiyo ishathubutu, hakuna cha kupinga. Kwa hiyo ni pale mume atakapokataa kutoa mahari, au hadatha nizaa'un ala alqadri almafrud, ama kukazuka mabishano, mwanamume asema nitatoa 50, mwanamke asema nataka 60, mume asema nitatoa 10, mke asema nataka 20. Sasa mambo yao yatarudi kwa kadhi. Kadhi ndio atakayesema. Kadhi akishasema tayari ishathubutu. Naam. Fayufridu alhakimu ala zawji mahara almithli wa yakunu halan. Wakati huo inapotokea nizaa na mabishano na magombano, hakim atafaradhisha mahari ya mwanamke kama wanavyopewa wanawake mfano wake, na mume lazima ayakubali hayo hayo na ayatoe halan pale pale bila ya kuchelewa. Wala yushtaratu ridha zawjaini, wakati huo hakuna haja ya radhi za mke na mume wanandoa. Kwa hiyo hiyo ni sampuli ya pili. Sampuli ya tatu au jambo la tatu, an yadkhula zawju bizawjati duna an yafridha laha mahran wa yajibu mahru almithli, kama tulivyotaja jana. Jambo la tatu ambalo kwamba hufanya mahari yalazimike kwa mwanamume ni pale mwanamume atakapomwingilia mwanamke hali ya kuwa hawakusikizana chochote, wakishtukizia mambo yashamalizika, bwana sisi tulisema mahari ni ngapi? Tulisahau kutaja mahari. Sasa kwa hiyo mahari Maadamu tulisahau kutaja, hatukusikizana chochote, sasa itarudi katika kiasi ya mahari ya mfano wake yule biharusi. Wale wanawake wa mfano wake wao katika jamii yao, katika mji wao, katika mtaa wao, itategemea. Kwa hiyo atapewa mahari kama wanavyopewa wanawake mfano wake. Naam. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo kwamba hulazimisha mahari. Faidatun: mahru almithli huwa almalu alladhi yutlabu fi الزواج limithli الزوجة عادة, ويقدر مهر المثل بالنظر لأقرباء المرأة بالنسب من جهة أبيها مع مراعاة السن والعقل والجمال والدين والتقوى واليسار. Naam. Anasema hiyo maharul mithli ambayo kwamba tunahitaji kila saa kama tulivyoeleza, huwa almalu alladhi yutlabu fi zawaj, ni kile kiasi cha pesa ambacho kwamba hutakaniwa katika ndoa, limithli zawjati adatan, kwa kiasi ya mfano wa yule mwanamke ambaye kwamba yuolewa katika ada, yani wanawake wa mfano wake. Wa yuqaddaru maharu almithli binadhari liaqribai almar'ati, na mahari hayo ambayo kwamba inaitwa maharul mithli, mahari ya mfano wake yule mwanamke, hukadiriwa kiasi yake kwa kuangaliwa wale waliokuwa ni akriba, manake jamaa zake na familia yake na watu wake wa karibu, binasabi, kwa nasaba, min jihati abiha, kwa upande wa babake. Yani tutaangalia watu wa karibu ya yule mwanamke kwa upande wa babake kwa nasaba, maa muraati sinni, pamoja na kuwa tunapoangalia vile vile tutachunga mambo ya miaka, tusije tukachukua mahari ya msichana ambaye kwamba ni miaka 18 yoolewa, tukasema yule kazini yake juzi aliolewa, japokuwa ana miaka 70, lakini juzi aliolewa alipewa shilingi 5,000 tu, kwa hiyo mahari ya mfano wake ni shilingi 5,000. La, lazima tuchunge miaka ya mwanamke anayeolewa. Ikiwa huyu miaka yake ni 18, basi tuangalia wanawake wa miaka 18 katika mfano wake wanapoolewa hupewa mahari kiasi gani. Huwezi kufananisha msichana na mke mkubwa. Kwa hiyo msichana huwa ni mali kama tunavyojua. Kwa hiyo lazima tuangalie miaka yake, inategemea kama yeye ni bikra mwanzo kuolewa, ama japokuwa ashaolewa ameachika yuaolewa tena, lakini miaka yake bado ni kwenye 30 35. Kwa hiyo hao huwa ni tofauti baina yao na wale ambao kwamba ni wanawake washapitisha 50, ameachwa yeye na muda mrefu hajaolewa. Kwa hiyo leo akitokea mume hata bure atamwambia mimi nioe tu, nataka stara. Kwa hiyo huwezi kusema juzi dadako hapa, dadako mkubwa, kazini yako, manake mtoto wa ammi yako aliolewa na alisema mimi nataka kuolewa bure, hata shilingi 2000 nikipewa ni sawa. Wewe wataka kuanza mambo ya malaki hapa, haiwezekani, haifanyiki namna hiyo. Kwa hiyo msichana apewe haki yake. Wenye umri wa miaka 18 mpaka 25 saizi yao ni tofauti. Miaka 25 mpaka 35 mambo yao ni tofauti. Miaka 35 mpaka 50 ni tofauti. Miaka 50 mpaka 70 ni tofauti, wa hakadha. Kwa hiyo huangaliwa wale wanawake wa mfano wake, haswa kwa upande wa nasaba ya upande wa baba, pamoja na kuangaliwa miaka yao vile vile. Wal aqli, maa muraati sinni wal aqli, na vile vile akili za wasichana huchungwa vile vile. Huwezi ukamchukua msichana ambaye kwamba ni katika majinius useme huyu aolewa mahari yake maharul mithli ni ngapi? Asema yule mwenzake juzi aliolewa na akapewa tu shilingi 5,000. Haya, tumwangalie yule akili yake iko namna gani. Yule hakusoma, akili hazimsaidii, hata kuongea hajui, hafahamu lolote, ni mtu tu ameozeshwa, yule mume amekubali kumchukua kumstiri na kumsaidia. Huwezi ukamchukua ukamfananisha na msichana ambaye kwamba na akili yake ako na dhakaa ya hali ya juu, amesoma, yuko na uwezo wa mambo mengi, ukamfananisha na msichana kama yule, haiwezekani, haifanyike namna hiyo. Lazima tuchunge akili ya huyu ambaye kwamba twampimia pamoja na akili za wale ambao kwamba twawapima naye. Waljamali, vile vile uzuri wa msichana wachungwa. Chukua msichana kama hurul ain yuolewa, aseme mahari yake apewe kama yule ambaye kwamba manake hata kumwangalia kwenyewe mpaka ufikirie nizungushe uso nimwangalie ama nisimwangalie. Huwezi kupima wasichana kwa hali hizo manake.
Lazima kuzingatiwe uzuri. Huyu tunaye mfanyia mahari kama Mwenyezi Mungu alimruzuku, kwa sababu dhalika fadlullahi yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaruzuku. Huyu kapewa uzuri, huyu kapewa kiasi kidogo, huyu kapewa duni, wa hakadha. Kwa hiyo zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia waja wake, sisi pia ni lazima tuzikadir, tuzipe thamani. Kwa hiyo yachungwa pia ujamali na uzuri, yani katika mahari kwa dini, na vile vile katika dini kuangaliwa. Hatusemi kwamba eti tuangalie huyu yuolewa dini yake ni Muislamu na huyu si Muislamu. Sisi hatuzungumzi kuhusu ambayo kwamba si Muislamu, tutazungumza wale ambao kwamba ni Waislamu. Dini ndani ya Uislamu twachunga hiyo hiyo dini, tuangalia huyo namna alivyojiweka mwenyewe katika dini yake na wale wengine namna walivyojiweka. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anachunga dini zaidi, yule twamchunga zaidi kuliko yule ambaye kwamba hajali. Juzi ameolewa msichana ambaye kwamba yeye ni Muislamu na familia yake yote ni Waislamu na ni kazini yake huyu, lakini mwenyewe ukimwangalia masaa 40 yuaranga nje, manake barabara haimtoshi, kibuibui mkononi wanasema, masaa 40 yuko nje yuwazunguka, wanaume wote yuwazungumza nao. Ukimwangalia katika kuswali, manake mpaka watu wapigane kama ataswali tena. Leo uje umuozeshe msichana, mashallah, ana heshima zake, amekaa nyumbani, amesoma, amechunga dini, mashallah ni mcha Mungu. Uje umfananishe na yule ambaye kwamba hajali chochote wala hana lolote katika dini, haiwezekani. Huyu mwenye dini atapewa, atachungwa manake zaidi. Naam, wataqwa, na katika uchamungu, waliyasar, na katika uwezo wa kimali vile vile kwa chungwa. Kwa hiyo hayo yote yanazungumzia kuhusu maharul mithli. Maharul mithli ni yale mali ambayo kwamba hutolewa au yanatakikaniwa kwa mume katika ndoa kwa ajili ya mwanamke ambaye kwamba yuaolewa katika ada ya wanawake mfano wake. Na anasema kwamba hukadiriwa maharul mithli kwa wale wanawake ambao kwamba wanahusiana na huyu mwanamke anayeolewa kwa nasaba, hasa kwa upande wa baba, pamoja na kuchungwa miaka, yani wanawake wa miaka hii huolewa kwa kiasi gani na yeye apewe vile vile. Wanawake wa akili sampuli hii huolewa kwa kiasi gani na yeye apewe vile vile, na wanawake wazuri kama mfano wake huyu apewe kiasi gani na yeye apewe vile vile, na wanawake walioshika dini kwa sampuli hii, kama dini yake iko juu, kama hana, kama iko katikati, wanawake sampuli yake wakiolewa hupewa mahari kiasi gani na yeye atapewa namna hiyo hiyo, na hakadha katika ataqwa na katika mambo ya kifedha, wanawake sampuli yake huyu kwa kifedha, katika uwezo wa kimali, wakiolewa hupewa kiasi gani na yeye atapewa hivyo hivyo. Faida: yuqaddaru mahru almithli waqta ad-dukhuli bizawjati la waqta al-aqdi alaiha. Anasema hiyo maharul mithli hukadiriwa baada ya kwamba mwanamke ashaingiliwa, sio wakati wa kwamba eti ni katika aqdi kufungwa nikah. Ikishafungwa nikah, hata yasipochungwa, yakitajwa yale ambayo kwamba yametajwa, basi hayo ndio yatakayolazimika. Lakini maksudio ya maharul mithli huja pale inapokuwa sasa kumewajibika maharul mithli, na kuwajibika maharul mithli ni pale inapokuwa watu hawakusikizana na mwanamke ashaingiliwa. Naam. Yastaqiru almahru kulluhu lizawjati fi halatayn, anasema mahari hulazimika kwamba ni milki ya mwanamke yote katika hali mbili. Hali ya kwanza, idha dakhala biha li'annahu istawfa almaqud alayhi wa huwa alistimta'. Anazungumza kuhusu mahari kwa jumla, inapokuwa mmefunga akdi kisha mkaenda chumbani kule mkakosana, mume akatoa talaka, mahari haitoki yote kwenda kwa mke, bali sheria inasema mahari mwanamke atapewa nusu maadamu mwanamume hakumuingilia, lakini mahari itatoka yote apewe mwanamke inapokuwa lile lilofungiwa nikah lishapatikaniwa, ambayo ni alistimta, starehe. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha, wale ambao kwamba mtastarehe nao basi wapeni mahari yao manake kamili. Jambo la pili ni mautu ahadu zawjain sawan qabla dukhuli au ba'dahu, kwa kufa mmoja kati ya wanandoa wawili. Mmefunga akdi kabla mume hajafika nyumbani, akapigiwa simu, bwana, mke wako ameshikika kidogo huku, fanya haraka uje. Bwana akipiga mbio kidogo, simu ya pili yalia, ambiwa mke wako inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hizi. Kwa hiyo mke amekufa, Ama vile vile bilaksi, kinyume nyume, ni kwamba mume ametoka msikitini baada ya kufungishwa ndoa, hakufika nyumbani pale pale kwa furaha nyingi kwamba yeye ashaoa, akaanguka kwa furaha, akafanya nini? Akafa. Mahari itatoka yote, atapewa mke. Naam. Kwa kufa mke au kwa kufa mume, mahari atapewa nani? Atapewa mke. Inapokuwa mume amekufa, mahari atapewa mwenyewe mke. Inapokuwa mke ndiye alokufa, mahari watapewa wale waratha wa mwanamke. Liijma'i sahabati ala dhalika, hiyo ni ijma' ya wanazuoni wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yasqutu nisfu almahri bitalaqi qabla ad-dukhuli fatastahiqu almar'atu nisfa almahri. Anasema kuanguka nusu ya mahari ni wakati gani nusu ya mahari huanguka? Yani kuna wakati kama tulivyotaja mahari anafaa apewe mwanamke yote, lakini kuna wakati anafaa apewe nusu, nusu huanguka. Anasema pale inapokuwa mwanamume amemwacha mwanamke kabla ya kumwingilia, maadamu ushafunga akdi na mahari imetajwa, basi kisha ukamwacha ukatoa talaka, maadamu ushafunga akdi, basi mahari utatoa nusu, utampa yule mwanamke. Liqaulihi ta'ala wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fanisfu ma faradtum. Nasema leo mtawaacha wanawake kabla ya kuwagusa au kabla hamjawaingilia, wa qad faradtum lahunna farida, na hali ya kuwa mumewafaradhishia, mmetaja mahari kiasi fulani ambacho kwamba mmekusudia kuwapa, fanisfu ma faradtum, ikiwa mtawaacha kabla ya kuwaingilia, basi mtatoa nisfu au nusu ya kile ambacho kwamba mmewafaradhishia. Naam. Mas'alatun idha irtaddat az-zawjatu qabla ad-dukhuli saqata al-mahru kulluhu wala haqqa laha fihi. Anasema mara nyingine hutokezea hali kumefungwa ndoa, lakini kwa bahati mbaya ukifika nyumbani mwanamke akwambia mimi nilikupenda, lakini sasa mimi nimetoka katika Uislamu, wal iyadhu billahi, amertad. Mwanamke akirtadi hapati mahari, hata kama ashaingiliwa, mahari yote huanguka, kwa sababu yeye ashafanya jambo ambalo kwamba ni baya hata kuliko ukafiri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atufungulie yale ambayo kwamba yatatufaa katika dini yetu leo duniani inshallah na kesho akhira. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.